Honestly speaking, sikutegemea kama ile ngoma itakuwa kubwa. Sikutegemea kabisa. Then nimetafuta shule, nimeenda shule zingine nikapewa majibu ya kudisappoint sana. Kuna shule ambazo nilifaulu interview na kuja kuambiwa eti kwamba ungesoma hapa A level tungekupa nafasi ya kuingia, ungesoma hapa O level tungekupa nafasi ya kuingia A level, lakini kwanza tunatoa kipaumbele kwa waliosoma hapa. Nikasema ah, sasa mimi kumbe huko nimekuja kupoteza muda wangu na hela zangu tu. Nikatoka nikarudi zangu Shaitown. Niko huku mwaka 2003 napigiwa simu siku moja ya mshangao sana. Halo, halo, mambo vipi? Safi. Mimi naitwa Gardner G Habash, napiga simu kutoka Clouds FM Top 20. Naongea na Nura? Nikamwambia yes. Ah, naomba nataka nifanye mahojiano na wewe kidogo, maana nyimbo yako imekuwa namba moja wiki ya tatu sasa hivi. Kasema eh? Ambia eh, nyimbo yako Vijimambo imekuwa namba moja kwenye Clouds FM Top 20 wiki ya tatu sasa hivi. Kasema okay. Sawa, basi tukahojiana pale kidogo kidogo nini fresh. Baada ya hapo nikapata tena simu nyingine kutoka kwa Abdiel Mengi, akanipigia akaniambia, naomba nyimbo yako niweke kwenye hii compilation ya Zote Kali. Nikamwambia kwanza fanya mawasiliano na Sebastian Maganga. Kwa akacheki na Seba, Seba waka confirm. Baada ya confirm, Seba akanipigia mimi, nyimbo ndio ikawekwa kwenye top 20. Sasa ilikuwa ni tuseme ni a mesmerizing moment kwangu, kwa sababu kwanza ni wimbo ambao siku expect kama utakuwa mkubwa, na kuja kufika Dar es Salaam, Vijimambo ni hit song balaa.